Can I be a successor to my father-in-law? Ndiyo, unaweza inherit ama succeed mali ya father-in-law under three scenarios. So before tuende scenario number one, father-in-law inamaanisha either huyu ni msichana ambaye ameolewa na the boy child. Sasa anasema baba ya boy child yeye ni ye father-in-law. Ama kama ni kijana, inamaanisha anataka kuinherit mama mali ya bibi yake, girl child mwenye ameoa baba yake. Sasa hapo ndipo kofa anataka kuinherit mali ya huyu girl child alimuoa ama huyu bibi alimuoa, ile kwenye alitoka, ainherit mali yao. That's the circumstance. So circumstance number one, kama because mtoto kwenye wewe msichana umeoleka, so bwana yako alikuwa beneficiary by birth kwa mali ya the father. So kama in case yeye hayuko, that is in case bwana yako hayuko, wewe utainherit kwa sababu utachukua ile possession yake, utachukua ile possession yake na utainherit kama father in law. Lakini kama kijana ako ama huyo bibi yako, hauwezi inherit. So under scenario number 2 ni kama umenunua shamba. Kuna shamba ambao tunakupatanga scenario, father in law wakati anaenda kugonjeka, maybe ako na bills mingi, anasema anataka kuuza shamba. So sibling moja mwenye ako salama ama mtu wa familia ananunua part ya wale wengine. So kama wewe ulinunua part za brother, za your brothers in law uliweza kununua, sasa wewe ni beneficiary by purchase. Uta present sales agreement yenye mliandikiana na mzee, uconfirm that your husband brother, sasa shamba ya brother yake ambao ni your brother in law uliweza kununua. Hiyo ni beneficiary by purchase. The third situation yenye unaweza inherit ile mali ni kama unaweza prove that kwenye ulioleka wewe kama bibi, huo ulikuwa unasapotiwa na direct na huyu mzee ambaye ameaga dunia, the deceased. So uweze kuprove useme wewe ulikuwa beneficiary wa estate, alikuwa anakulipia rent, alikuwa anakuweka vizuri, umenipata? So under those circumstances unaweza pata maybe kijana wake aliaga dunia, ama kijana wake maybe amekuwa mlevi, na maybe kijana wake hana tabia mzuri, ama kijana wake amepotea. Sasa responsible father in law atakwambia hivi, wewe msichana, juu mko na watoto wawili na ni watoto wa my son, endelea kuwa nao, nitakuwa na kulipia rent na nakusupport. So under kama unaweza prove that alikuwa na support hivyo after amekuwa deceased, irregardless hata kama familia yao haiko, what you'll do ni ile kesi yao succession, utajua wakati Kenyan Gazette inaenda for 90 days, utaenda ujitokeze. Ukijitokeza lazima ukae informed. After umeikuwa informed, that is why sasa uta lay hiyo request yako. Na kama kesi imemaliza 90 days ya gazettement, bado uko na chance, bado unaweza enda useme mimi ni beneficiary kwa sababu watoto wangu na rent yangu ilikuwa inasapotiwa na father in law juu nilikuwa nimeolewa na kijana wake, na kijana wake maybe ako irresponsible, ama amegonjeka, ama ameaga dunia, ama amedivorce, hasupport watoto wako. So as long as the father you can prove, hiyo lazima uprove. So that is civic education, very important. Kama una swali yote ya civic education about succession, you are free to ask in the comment section, tutaweza kujibu. Na also one on one, you can always, my number is always in the bio. I charge a consultation fee via phone call. Thank you.